Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah. Katika darsa yetu ya salatu almaqbula juzi tulifika taharatul hayawanat wa najasatuha, utahara ya hayawani na najisi zake. Min alhayawanat allati yakthuru tarbiyatuha, miongoni mwa hayawani ambazo kwamba kwa wingi watu wanazifuga, alqitat ikiwemo paka, wal asmak na samaki, wa tuyur na ndege, walkilab na umbwa, wal khanazir inda ghairi almuslimin na nguruwe kwa wasiokuwa Waislamu. Hukmu tarbiyatuha, hukmu ya kulea wanyama kama hawa ama hukmu za kufuga wanyama kama hawa. Alqitat wa baqiyatu alhayawanat, paka na baadhi za hayawani zingine alalifa ambazo kwamba wako na tabia kuinteract na watu ama kuzoeana na watu, kalhamam kama njiwa, wadajaj na kuku, wal iwaz na bata, wal aranib na sungura, ma ada alkalb, isipokuwa tu umbwa, illa bishartin, pia nayo unafaa kufuga lakini kwa sharti fulani. Yajuzu tarbiyatuha, hizi zingine mutlaq mtu anafaa kufuga ama una uwezo ya kufuga. Wa taharatuha, utahara hayawani hawa. Fama yajuzu akluhu, kila mnyama ambaye kwamba anafaa kuliwa nyama yake, kalhamam kama njiwa, wadajaj na kuku, wal aranib na sungura, wal ibil na ngamia, wal baqar na ng'ombe, wal maaz mbuzi. Fatahiratun, hizi wanyama wote ni tahara. Wama yakhruju minha, na chenye kutokana na wanyama kama hawa, tahirun aidan, pia nayo ni tahara. Fa in waqa shay'un minha, chochote itakapoanguka ala thawbi, juu ya nguo, yani haja hayo hayawani, choo cha wanyama kama wale, itakapoangukia juu ya nguo, au sajada, ama juu ya mkeka, au ardhi, ama ikakuwa juu ya ardhi, fala yanjisuha, hii haiwezi kanajisisha sehemu kama pale. Wala yamnauka min an tusalli fihi, pia haiwezi kakukataza wewe kuswali na nguo kama hiyo, wa alayhi, ama kuswali juu ya hiyo mkeka ama juu ya hiyo ardhi. Walakin, lakini yuzalu lilistiqdari, mtu anafaa kuiondosha ama kuiosha nguo kama hiyo ama kuiweza kuisafisha nguo kama hiyo ama mke kama hiyo, lilistiqdari, kwa sababu ya uchafu. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ausa bin nadhafa, amehusia sana juu ya usafi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, muwe ni wenye kujisafisha, fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, hakuna yote atakayeweza kuingia peponi isipokuwa yule mtu msafi. Wama la yukalu lahmuhu, sasa wanyama ambao kwamba hawaliwi nyama yao, kalqitat kama paka, walqirat na nyani, wanahwiha na mfano hawa ambao kwamba wanaifugwa manyumbani. Fama yakhruju minha, kinachotokana na wanyama kama hawa, yu'tabaru najasan, inazingatiwa ni najisi. Wayakunu tathiru min najasatiha, kutahirishwa kutokamana na najisi yake, mithla baqi najasat, ni mfano ya baki za zile najisi. Ay yuksalu bilma faqat, mtu anaosha na maji peke yake. Wa yumkinu istimalu sabun, na mtu ana uwezo wa kuitumia sabun, wal mutahhiratu ma'ahu, pamoja na vitu vingine ambao kwamba mtu ana uwezo wa kutahirisha nayo, kama mfano jiki na hizi zingine ambao kwamba inaitwa dauni. Wala yushtarak, lakini sio lazima mtu kuweza kutumia hizi pamoja na maji. Mtu akitumia maji peke yake itakuwa ni yenye kutosha. Ama alkalb, ama umbwa, ajaza shar'u tarbiyatuhu, sharia imekuja kuruhusu kufuga kwake, bishartin, kwa sharti fulani. Bima fi sahihaini min hadithi Abi Huraira, hadithi iliyoko katika sahihi mbili, Sahih Muslim, Sahih Bukhari, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu warda, anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, man amsaka kalban, yote atakayeweka umbwa, fa innahu yanqusu kulla yawmin, ile umbwa itamfanya apunguziwe kila siku, min amalihi, kutokamana na amali yake mazuri, qiratun, qirat mzima, illa kalba harthin, isipokuwa umbwa ambao kwamba unafuga kwa sababu ya shamba yako, au mashiatin, au kwa sababu ya kukuchungia wanyama yako. Hadithi nyingine iliyopokewa na Sufyan ibn Abi Zuhairin Sufyan anasema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa Sufyan amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakula akisema, man iktana kalban, yote atakayefunga umbwa, la yughni anhu zar'an, si ile umbwa inamsaidia yeye kutokamana na ukilima yake, yani inamchungia shamba yake, wala dhar'an, wala sio umbwa mdogo ambao kama unachukua ili umfunze yeye ili iweze ikakusaidia wewe katika mambo mengine ambayo pia tutakuja kuyataja. Naqasa min amalihi, inapungua kutokamana na amali ya huyu mtu ambaye kwamba ameweka umbwa kama huyo, kula yawmin, kila siku, qiratun, amali yake ya khairi qirat mzima. Faqala Saib, Saib alimuuliza huyu Sufyan, alimwambia anta sami'ta hadha min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio uliosikia haya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qal, Sufyan akamwambia i wa rabbi hadhihi alqibla, na apa na Mungu wa hii qibla. Na katika riwaya nyingine anasema i wa rabbi hadha almasjid, na apa Mungu wa hii msikiti, mimi ndio nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema hivi. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba iko katika sahihi mbili pia nayo, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu wa arda, anasema man iqtana kalban, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayefunga umbwa, illa kalban dhariyan lisaidi, isipokuwa yule umbwa ambao kama mtu anaifuga ili imsaidie yeye katika maisha yake, yani katika kuwinja nayo wanyama, au kalba mashiatin, amba umbwa ambao kama mtu anaifuga ili imchungie yeye wanyama wake, fa innahu yanqusu, hizo umbwa zingine zitafanya mtu apunguziwa amali yake, min ajri, kutokamana na amali yake ya khairi, kula yawmin, kila siku, qiratun, amali ya qirat mzima. Masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza, wama alqirat ya Rasulullah, hii qirat ambayo unahitaja nayo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema alqiratu mithla jabali Uhudin, qirat ni kitu kiwango ambao kwamba ni kubwa kama jabali ya Uhud. Sasa kwa kila siku yule ambao kwamba anayefuga umbwa kwa sababu ambao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa isiyokuwa sababu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja, kila siku atakuwa ni mwenye kupunguziwa zile amali zake. Hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardaha anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man iqtana kalban, yote atakayefuga umbwa, laysa bikalbi saidin, hajafuga umbwa yule sababu ya kuwinda nayo wanyama, wala mashiatin, sio sababu yule umbwa imchungie wanyama yake, wala ardhin, sio sababu yeye hiyo umbwa anafuga kwa sababu ya shamba yake, yanqusu min ajrihi, ile umbwa itafanya yeye apunguziwe amali yake, ujira yake ya khairi, qiratani, qirati mbili mzima, kila yaumin, kila siku. Ikhtalafa alulama fi jam'i baina riwayatin qiratin wa qiratan, ulama wametofautiana juu ya hadithi hii mbili ambayo kwamba ingine inasema mtu anapunguziwa qirat moja, wengine wanasema ingine, hadithi nyingine, riwaya nyingine inasema mtu anapunguziwa qirat mbili. Qil, ulama hawa wakawa ni wenye kusema yankusu min ajrihi qiratani, mtu wa kwanza anapunguziwa hii qirati mbili ni yule ambao kwamba idha kana kalbuhu ashadda aladha, ikiwa umbwa yake ni ile umbwa msumbufu zaidi, umbwa ambao kwamba nyumba huwezi weka mlango wazi isipokuwa anaingia ndani, vyombo huwezi ukaweka nje isipokuwa atakuwa ni mwenye kuramba, nguo huwezi weka juu ya kamba ataangusha. Umbwa kama huyo, mwenye umbwa kama yule ambao kwamba yeye anaifuga umbwa, umbwa wenyewe ni msumbufu kama huyo, sababu ya kuweka umbwa kama huyo, huyo mtu atakuwa ni mwenye kupunguziwa qirati mbili, na qirat ni thawabu ambayo kwamba inatoshana ya jabali ya Uhud. Sasa yule mtu atapunguziwa qirati mbili, yani thawabu yake ya mfano ya jabali ya Uhud atakuwa ni mwenye kutolewa katika khazani ya amali yake thawabu mara mbili ya jabali ya Uhud. Wa qiratun, anakasema kwa kuwa na huyo wa pili ambao kwamba anapunguziwa qirat moja, idha kana duna dhalika, ikiwa umbo yake sio sawa na hivyo, yani umbo yake sio msumbufu kama yule umbwa, anachukua chenye anapewa, anakaa akingojea mpaka apewe, sio akiona nyumba iko wazi akawa anaingia. Umbwa kama yule, mwenye umbwa kama yule atakuwa ni mwenye kupunguziwa qirat moja, lakini yule ambao kwamba umbwa yake hana adhabu, ni sumbufu, atakuwa ni mwenye kupunguziwa qirat mbili katika amali yake mazuri. Na wakasema tena huenda ikawa si hivyo. Akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam awalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hadithi ya kwanza ambayo inahitaji qirat moja, hiyo ndio hadithi iliyotangulia, bi annahu yanqusu qiratun, ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaambia masahaba, yote atakayeweka umbwa atakuwa ni mwenye kupunguziwa qirat Mzima katika amali yake. Thumma zada ba'da dhalik, alafu baadaye ndio akaja akaileta hii hadithi mbili, hadithi nyingine ya pili, uqubatan, ili kuweza kuiweka uzito zaidi. Fa akhbara binaqsi qirataini, akaambia masahaba ridwanullahi alaihim ya kuwa utapunguziwa qirati mbili, ziyadatan fi tanfiri an iqtinaihi, ili masahaba ridwanullahi alaihim ama watu Waislamu wote waweze wakawacha kuweka umbwa kwa pasipokuwa na sababu ya msingi. Na sababu yenyewe ni zile ambazo kwamba tulitangulia ikhwatal kiram tuzitaja. Ndio maana lam yastathni nabii sallallahu alaihi wasallam min tahrimi iqtina'i alkalbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa kando kuweka uharamu ya kuweka umbwa isipokuwa umbwa aina tatu peke yake. Kullu kalbu saidin, umbwa ambao kwamba unaifuga kwa sababu kuenda nayo kuwinda nayo wanyama. Wa harasati almashiyatin, umbwa ya pili ambayo kwamba unaifuga ili iweze akakuchungia wanyama wako. Wa hirasati zar'in, umbwa ya tatu wewe unaiweka ili ikuchungie shamba yako. Fadhahaba baadhi ulama, kwa sababu hii ndio ulama wengine wakawa wanasema ila annahu la yajuzu iqtina'u alkalbi, ya kuwa mtu hafai kufuga umbwa lisababin ghaira hadhihi alasbab thalatha, kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa hizi sababu tatu. Wadhahaba akharun, wengine wakasema ila annahu yajuzu, ya kuwa inafaa an yuqasa ala hadhihi thalatha, mtu anaweza kuipigia mfano juu ya hii mfano mitatu, ma kana mithluha, mfano ambao kwamba inafanana na hizi au aula au ikawa ni bora kuliko hizi mfano tatu, kahirasatil buyuti, kama umbwa unaiweka kwa sababu ya kuchunga nyumba yako. Lakini tuisikie hadithi nyingine ambayo kwamba iliyoko katika Muslim. Ana Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema annaha qalat wa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu alayhi salatu wasalam. Anasema Jibril siku moja alimuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin yatihi, katika saa fulani atamkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa tilka saa, hiyo saa ilipofika, walam yatihi, Jibril akawa hajatokea wakati hiyo. Wa fi yadihi asa, katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na fimbo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshikilia fimbo. Fa alqaha, akaitupa ile fimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam min yadihi, kutoka kwa mkono wake. Waqala, akasema ma yukhalifu Allahu wa'adahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi akavunja ahadi yake, wala rusuluhu, wala mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi wakaipoteza ahadi yao, yani hawezi wakaivunja ahadi yao. Kivipi huyu Jibril mpaka saa hizi akawa ni mwenye kukuja? Thumma iltafata, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka. Fa idha jarwul kalbin tahta saririhi, alipogeuka ako ndani ya nyumba yake, kugeuka akapata mtoto wa umbwa chini ya kitanda yake. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, mata dakhala hadha alkalb, hakuna lini aliingia huyu umbwa ndani ya hii nyumba? Faqalat Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma daritu, mimi sikujua huyu mbwa kama ameingia hapa ndani. Fa amara bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, fa ukhrija, akatolewa yule mbwa. Fajaa Jibrilun, hapo ndipo Jibril akaja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, wa atani fajalastu laka, uliniahidi saa fulani utakuja na mimi nilikaa kukungojea wewe, falam taati, lakini hukuonekana. Faqal Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, mana'ani alkalbu alladhi kana fi baitika, imenizuia mimi yule umbwa ambao kwamba alikuwa ndani ya nyumba yako. Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, sisi malaika hatuingii nyumba ambao kwamba ndani yake iko umbwa ama picha. Sasa taswir wewe, Jibril anasema ya kuwa malaika hawaingii ndani ya nyumba ambao kwamba iko umbwa ama iko picha. Fakaifu wewe ndio unaiweka ndani ya ploti yako? Pamoja na ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja umbwa aina tatu peke yake. Ulama wanasema kwa kuwa hapana, kuna uwezekano hizi inafanana na hii, ikawa mwanadamu anahitajia zaidi. Mtu ana uwezo wa kuifuga umbwa kwake nyumbani ili iweze kachunga boma yake. Wakati hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hakuitaja umbwa ya kufugwa nyumbani ili iweze kakuchungia nyumba yako, bal ulama walijauzisha hii. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule yule Jibril anamwombea kwa kuwa malaika hawaingii nyumba ambayo kwamba iko umbwa wala picha.
Sasa fakaifu wewe ndio uliofuga kwako nyumbani, umbwa yako haina adabu, anafanya chenye ambao kwamba akili yake inamuonyesha. Fa anna laka albaraka fi baitika wa anta muqtanin kalbin, utapata aje baraka ndani ya nyumba yako wakati wewe mwenyewe unafuga kwako nyumbani umbwa kama hiyo? Ndio qala Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen anasema fi sharhi Riyadhu Salihin, katika sharhi yake ya kitabu ya Riyadhu Salihin juzuu ya 4 hadithi namba 241 anasema wa amma ittikhadhul kalbi, ama mtu kufuga umbwa, wa kaunul insani yaktanihi, kwa kuwa mwanadamu anafuga ile umbwa tu, fa inna hadha haramun, hii ya mwanadamu kufuga umbwa bila sababu ya misingi hii ni haramu, bal wa huwa min kabairi dhunubi, bali ni miongoni mwa madhambi makubwa zaidi tena. Lianna alladhi yaktanihi, kwa sababu huyo ambao kwamba anayefuga umbwa kama huyo, illa mastuthna shar'u, ile isipokuwa ile ambayo kwamba sharia imekuja ikasema huyu uko na uwezo wa kufunga, yani kufuga umbwa ile ambayo kwamba ni design tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika hadithi tuliyotangulia, yanqusu kulla yawmin, huyu umbwa mwingine kwa mwanadamu inampunguzia ujira yake kila siku qiratani, qirat mbili. Na qirat Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni thawabu kiasi ya mlima ya Uhud, mara mbili yake ukawa ni mwenye kupunguziwa. Taswir, tafakar, fikiria wewe kama Muislamu, amali zetu ni hizi, ndio hii qadan wa qadidha, hii kidogo ambapo kwamba leo unafanya, kesho unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Saa hizi umeiswali huko huko unaendelea kusengenyana, yani amali ambayo kwamba unaifanya huko badili ya waatbi sayyi'ata alhasana, wa unaifuatisha mabaya kwa yale mazuri uliyofanya. Kila siku itakuwa ni kama halaq, unajaribu kuinyoa ile amali ambayo kwamba ulikuwa umeitanguliza kuifanya. Fakaif, madhambi yako yenyewe ni jamman, ni mingi ambayo kwamba inakushinda wewe kuweza kuibeba. Umbwa pia nayo umeiweka bila sababu ya misingi, ako hapo kwako. Umbwa haina adabu, haikufunzwa maadili ambayo kwamba inahitajika. Hukuiweka kwa sababu ya shamba yako, hukuiweka kwa sababu ya wanyama unaifuga nayo, hukuiweka kwa sababu kuenda kuwinda nayo, hukuiweka iweze kukuchungia nyumba. Hata kama inakuchungia nyumba, umeitengea sehemu ambayo kwamba ile umbwa anastahili kukaa. Ndio Ibn Uthaymeen akawa ni mwenye kusema hii kufuga umbwa bila sababu yoyote ni miongoni mwa madhambi makubwa kweli. Pia sababu inakupunguzia kila siku thawabu yako mfano ya qirati mbili, yani ukubwa wa jabali ya Uhud mara mbili yake kila siku. Sio kwa wiki unapunguziwa mara moja, sio kwa mwezi unapunguziwa mara moja, sio kwa mwaka unapunguziwa mara moja, bal kila siku wewe, siku ya Mungu ikiamka, wewe ukawa ni mwenye kupunguziwa zile amali yako kwa kuwa unafuga hapo kwako umbwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, tutakuja kuieleza. Je, mtu ana uwezo wa kuuza umbwa? Je, mtu ana uwezo wa kununua umbwa ndio aweze akajifugia kwake nyumbani? Alafu pia nayo unajisi ya umbwa mtu atakuwa ni mwenye kuisafisha namna gani? Hayo yote insha Allah katika makta al-qadim tutakuja kuyaelezea. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.